Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mungu aendelee kutulinda na Mungu anaendelea kutenda mema katika maisha yetu. Inatugharimu tu hatua ya imani. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utaona mengi ambayo anakutendea. Hatua ya imani. Tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 5, tutasoma mstari wa 8 hadi 18. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili lilifanyika siku ya Sabato. Kwa hiyo baadhi ya Wayahudi wakamwambia huyo mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Lakini yeye akawaambia, yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia, chukua mkeka wako utembee. Nao wakamuuliza, huyo mtu aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani? Lakini yeye hakumjua huyo mtu aliyemponya, maana Yesu alikuwa amekwisha ondoka mahali hapo, kwani palikuwa na umati mkubwa wa watu. Basi baadaye Yesu alimkuta huyo aliyeponywa hekaluni, akamwambia, sasa umepona, usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Huyo mtu akaenda akawaambia viongozi wa Wayahudi kwamba Yesu ndiye aliyemponya. Kwa vile Yesu alifanya jambo hilo siku ya Sabato, Wayahudi walianza kumdhulumu. Basi Yesu akawaambia, Baba yangu anafanya kazi daima, nami pia nafanya kazi. Kwa sababu ya maneno haya, viongozi wa Wayahudi walizidi kutafuta njia ya kumuua Yesu. Si kwa kuwa aliivunja sheria ya Sabato tu, bali pia kwa kuwa alisema kwamba Mungu ni baba yake, na hivyo akajifanya sawa na Mungu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio.
Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Hili somo mwanzo wake, tukirudi nyuma kidogo, ni kwamba kulikuwa na bwawa la maji ambapo wagonjwa na watu wa aina nyingi wa shida mbalimbali walikuwa wanaenda hapo kwenye hayo maji, hasa wakati maji yametibuliwa. Na wakiingia kwenye maji watu walikuwa wanapona. Lakini kulikuwa na huyu ambaye alikuwa amechukua miaka 38 akiwa pale kwenye bwawa, kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsukuma kwenye maji yanapotibuliwa ili aweze kukutana na uponyaji. Hakuwa na mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile mimi na wewe na yule na watu wengi wanakosa watu wa kuwasongesha mbele. Wako na vigezo, wako na documents, wamesoma, wamefaulu, lakini hawana mtu wa kuwasongeza mbele wapate promotion, wapate kazi, wapige hatua katika maisha. Hawana. Hawana. Watu wanasongeshana mbele kulingana kikabila, urafiki, uko na nini, wewe ni mtu wa nchi yetu. Ndio maana wakati mwingine tukiangalia ofisi zingine unaona zinazungukwa tu kabila moja au taifa moja. Wanajua vile wanasongeshana. Hata utoke nyuma, umefaulu, uko na vigezo, hauwezi ukapata. Sasa huyu hakuwa na mtu wa kumsukuma kwenye maji wakati yanatibuliwa, wakati wa uponyaji. Hakuwa na mtu, na kila akijaribu kuingia mtu mwingine ashamtangulia, Ashapekwa hapo. Ukisikia kuna vacancy kwa kampuni yenu, hata kabla hujafikisha makaratasi unasikia hiyo ofisi, hiyo kazi ishapewa mtu mwingine, kwa sababu watu wanapigiana debe na wewe huna wa kukupigia nini debe, huna kabisa. Sasa Yesu alimkuta. Baada ya kusema hizi vitu zote, alimwambia inuka, chukua mkeka wako utembee. Unapokutana na Kristo, anabadilisha kila jambo. Hata mbinu yake ya uponyaji ni tofauti. Yeye anasema tu inuka, chukua mkeka, fanya nini? Utembee. Naomba kule ambako tumekwama, stagnation. Tumekwama kwa sababu hatuna mtu wa kutusongesha mbele. Kristo mwenyewe akafika hapo na maneno yake ya inuka, chukua mkeka wako, utembee, tusonge mbele. Songa mbele, piga hatua katika maisha. Piga hatua katika maisha. Kristo anasema inuka, umekaa hapo kwa muda mrefu. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tujue kwamba hali zetu ngumu, hali zetu mbaya, kuna watu wengine wametuzoea kwenye hizo hali, hata wanafurahia kwamba tuendelee kukaa jinsi tunavyoteseka. Wanafurahia tukaa hivyo, wanafurahia waendelee kukaa kwa hali ngumu ya magonjwa, ya njaa, hauna nyumba, hauna kazi. Wanafikiria utadumu katika hiyo hali nao waendelee kusonga mbele. Hapana, Mungu yuko, atabadilisha. Mungu yuko, atabadilisha kila kitu. Na watu kama hao wanasikia vibaya wanapoona hali yako imebadilika. Wanasikia vibaya wanapoona hali yako imefanya nini? Imebadilika. Wanasikia vibaya. Kumbe kuna watu wengi ambao husikia mbaya. Walifikiria tutaisha, walifikiria tutasonga mbele, walifikiria hata huduma zitakufa. Sasa wanapoona umepiga hatua, umesonga mbele, wanaumia. Tunawatangazia, mtaumia. Walitutenga kutoka kwenye bwawa, walituzuia tusifike kwenye bwawa, lakini Kristo alitukujia mwenyewe na kubadilisha hali zetu. Alitukujia mwenyewe na kubadilisha hali zetu. Ndio maana Yesu alipomponya, badala ya watu kujiunga na huyu mtu kufurahia kwamba ndugu yetu alikuwa amekuwa mgonjwa kwa hii miaka yote, hana hata mtu wa kumweka kwenye bwawa, lakini Yesu amemponya. Badala ya wao watu kufurahia, walianza kumwambia, oh, leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Kuna watu wanajaribu kupiga vita kitu kizuri wakijifanya wanafuata sheria. Munisikilize vizuri sana. Wanapinga mambo mazuri wakijifanya wameshika sheria, wakijifanya tunafuata sheria. Ndio maana utasikia sheria inasema nini, policy inasema namna gani, policy au sheria ya jimbo letu, ya parokia yetu, ya taasisi yetu, ya nchi yetu, ya sijui nini inasema nini. Wanajificha kwa sheria kupinga jambo mzuri ambalo limefanyika katika mtu mwingine. Wanapinga kitu mzuri. Ilifaa wafurahie, sema, wewe ndio yule ulikuanga pale kwenye bwawa la maji, umetembeaje? Ni Kristo, tunamshukuru Mungu. Lakini wewe leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako.
Jamani, watu waache unafiki, waache kujifanya wameshika sheria zaidi kuliko watu wengine, ila hali hawajafurahia matendo makubwa ambayo Mungu ametenda katika maisha ya watu wengine. Tuache sheria ambazo zinagandamiza watu. Tuache sheria ambazo zinagandamiza watu. Watu waache kujificha kwenye sheria kwamba tunafuata sheria, ila hali hawajafurahia mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Hawajafurahia miujiza. Na ninawaelezea ukweli. Wapinge, wakasirike, wajifanye wanachunga sheria. Mungu akishatenda mambo katika maisha ya watu wake, ametenda. Hawatabadilisha. Walikuacha nyuma, lakini Mungu amesimama na kutenda. Mungu ametenda na kufanya nini? Na kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wanapomuuliza leo ni Sabato, si halali kubeba mkeka wako. Yaani hata hawajafurahi, hawajaangalia ule muujiza ambao Kristo ametenda katika huyu mtu. Wanajifanya hawauoni. Kuna watu wengi wanajifanya hawauonangi kazi ya Mungu, kazi ambayo Mungu anatenda. Utasikia wakisema, hata si angepona tu, sio lazima uombe, si alikuwa na meza dawa, si alikuwa Huyo mtu akawajibu, yule mtu aliyeniponya ndiye aliyeniambia chukua mkeka wako utembee. Ndiye aliyevunja sheria. Hizo sheria zenyu yeye ndiye alivunja, sio mimi. Mimi niliamrishwa tu mimi aliniamurisha tu nibebe mkeka. Kwa hivyo kama sheria imevunjwa, ni yeye wa kumuuliza. Na Kristo ndio sheria, ndio amebeba neno la kufungua watu, sheria ya kufungua watu. Sheria ya kuweka watu huru, sio kugandamiza. Ndio maana wanamuuliza, huyo mtu aliyekuambia chukua mkeka wako utembee ni nani? Mimi sijui. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wanaumia kwa sababu Mungu amekutoa mahali fulani na amekusongesha mahali fulani. Kuna watu wengi wanaumia. Wacha tu waumie, lakini sisi Kristo ashatutoa mahali hapo, Tunaenda kusonga mbele. Wakitaka wamtafute Kristo wamuulize, mbona ulifanya hii kwenye huyu? Mbona ulimponya huyu? Tulitaka ateseke. Mbona ulifanya huyu akapata ofisi? Tulitaka asiikanyaga kwenye ofisi yoyote. Mbona ulifanya huyu akajenga, akakuwa na maendeleo? Wakitaka mumuulize Kristo, kwa sababu hamfurahii baraka zetu, hamfurahii hatua ambazo tunapiga katika maisha. Hivyo kuna watu wengi hawafurahii kazi ambazo Mungu anatenda katika maisha yetu. But sio makosa yetu. Walitutenga, lakini Kristo ametuchukua. Waliacha tuumie, lakini Kristo hatakubali. Lakini Kristo hatakubali. Baadaye Yesu alikutana na huyu mtu akamwambia usitende dhambi, sasa nenda. Ndio pale alimtambua ni nani alimponya. Ni Yesu. Lakini siku ya leo tujue tu kuna watu wanaumia na hata wataweka vikwazo wanapoona Kristo anatenda mambo makubwa katika maisha yako. Tuombe Mungu atusaidie, atuwekee ulinzi, kwa sababu ni wengi ambao hawafurahii wanapotuona tunapiga hatua katika maisha. Wataanza kuingiza sheria zao ambazo ni sheria ambazo zimekuwa zikitugandamiza. Tuombe Mungu atuweke huru. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwamba unaendelea kutenda na kutenda kabisa kwa njia ya kipekee. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wanapadri Pio na wote ambao wamesikiliza hili somo. Naomba Mungu, Roho wako awalinde, Roho wako awaongoze. Mungu, watu wako wamekuwa wakipitia changamoto nyingi. Watu wako wamekuwa wakipitia mambo mengi. Naomba Mungu, wamepitia mambo mengi na hawana mtu wa kuwasaidia. Mungu, naomba ukaingilie kati, ukaokoe maisha ya watoto wako. Ukaingilie kati, ukawatoe kwenye hizo vifungo, ukawatoe kwenye magonjwa. Watu wamekuwa wakisaidia tu watu wa kwao, watu wa damu yao, watu wa ukoo wao, watu wa nchi zao, na wanaacha wengine ambao wanahitaji usaidizi. Kristo, naomba ukatende. Yesu wa Ekaristi, naomba ukaokoe watu wako, watoe mahali pagumu ambako wako. Na pia Mungu tuwekee ulinzi, kwa sababu unapotutoa, unapotuamurisha tupone, tutembee, tusonge mbele, tupate kazi, tupate promotion, tuwe na maendeleo, kuna wengine ambao hawafurahi, inawauma na wanataka kuingiza sheria kutufanya tuonekane kana kwamba tumevunja sheria. Mungu tulinde na utuongoze. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu.
Kutana na nia za kila mmoja wetu. Tunapoomba afya, tunapoomba maendeleo, tunapoomba mambo makubwa ya Mungu katika maisha, Mungu tujalie. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru hata na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea. Tuombeni, tuombeni na tuombeni sana. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.